And tukija kwenye kundi lingine la research ambalo lipo hapo kwenye objective, ambalo ni kundi la nne la research, ambalo kwenye hiyo objective study itakuwa ni ya mwisho kwenye part hii. Hii tunasema inaitwa exploratory study. Exploratory study. Exploratory imetokana na neno explore. Explore ni kama vile kuja kufanya utafiti. Explorers tunajua kama watu wanakuja kuchunguza, kutafuta taarifa ambazo labda hazikuwepo. Kwa hiyo exploratory study tunasema hivi, is a type of research that aim at investigating an area where only little is known or to investigate the possibility of undertaking a particular research study. Kwa hiyo kama vile unataka kuchunguza eneo ambalo hatujui habari zake, hatujui watu wanaishije, hatujui labda watu wanalalaje, watu wanakula nini, labda zile taarifa unapofanya aina ya utafiti wa namna hiyo kwa ajili ya kupata hizo taarifa, hiyo study hiyo tunaita ni exploratory study. Ni kama vile unakwenda kuchunguza, ni kama vile wale askari ambao wao wanakuja kwa ajili ya kuchunguza kitu fulani kama kinaendelea, kama mtu fulani yuko kwenye eneo fulani au la. Kwa hiyo hizo tunaita ni exploratory study. Lakini pia tunaweza tukawa tunasema hivi, hizi exploratory study sasa, kwa sababu zinaweza zikatusaidia pia kama utafiti, tunataka kujua huu utafiti utakuwa una umuhimu wa kufanyika hapa au la. Kwa hiyo kuna ile ambayo tunaweza tukafanya ka utafiti ka mwanzo kadogo, tukitumia sample size labda ndogo, ili baadaye itupe sababu kwamba hizi data tunazotafuta kuna uwezekano wa kuwepo kwenye hili eneo. Kwa hiyo hiyo bado ni exploratory study. Sasa when the study is carried out to determine its feasibility, that is called feasibility study au tunaita ni pilot study. Sasa hapa hapa kwenye exploratory study tukiwa na kautafiti ambako lengo lake ni kuhakikisha kwamba kanatafuta tu kwamba kuna umuhimu kweli wa kufanya hii study kwenye hili eneo, maanake tunachukua sample chache alafu tupate majibu, yale majibu ya tuguide kama tulete study kubwa, tulete research kubwa. Kwa hiyo kama ni kautafiti kale kadogo kale kanaitwa ni pilot study au tunaita ni feasibility study, ni kama kanachunguza kuhakikisha kwamba tunajua chanzo. Kwa mfano na tuna clinical trial study kubwa ambayo tunafanya, tulijaribu mwanzo kufanya ka pilot study kuangalia hapa kuna watu ambao wana fungus, wana fungal kwenye macho hapa Tanzania. Kwa hiyo tukakafanya kale ka study kakatuonyesha kwamba kuna watu kweli wana fungal, ikasababisha kuleta sasa study kubwa. So kale ka study tunakaita kale ka mwanzo tunakaita feasibility study au tunakaita ni pilot study. So the same applies. Kwa hiyo kuna ka study fulani ka PBMC ambako tunataka tukafanya, lakini tumesema ingawa tutakuwa na sample nyingi huko za kufanya, ila tutaanza na sample 50. Kwenye hizi sample 50 tutaona kama majibu yatakuja majibu ambayo ni relevant, tutaona umuhimu wa kuendelea kufanya hiyo study au la. Kwa hiyo ile ndio itasababisha kuongezewa grant na kufanya kitu kwa ukubwa. Kwa hiyo hizo study ambazo huna information unataka kufanya, hizo zinaitwa ni exploratory study, ambapo kwa specific study inaitwa feasibility study au tunaita ni pilot study. Kwa hiyo hiyo ni part ya pili ya aina za research. Lakini part ya tatu ya aina research ni inquiry. Kwa hiyo kuna aina mbili za study ambapo kuna ambayo inaitwa ni quantitative study na qualitative study. Kwa hiyo kama majina yake, quantitative ni quantity, inatafuta namba. Kwa jina lingine quantitative tunaita ni structured. Lakini pia kuna qualitative research ambayo tunatafuta value, kama vile qualitative value, zile parameters ambazo huwezi kuzipima. So in simply tunasema hivi, quantitative study is a type of research that involves the process of collecting and analyzing numerical data, zile data za namba zile. Kwa hiyo tunazianalyze kwa kutumia study au research tunaita ni quantitative study. So this can be used to find patterns and averages, make predictions, test causative of relationship and generalize results to wide populations, kwenye eneo kubwa sana la population. Kwa hiyo ukiwa unafanya study hizo ambazo zina involve numerical values, watu watatu, sijui nyumba 10, hizo ukawa na data za namna hiyo, hiyo aina ya study ni quantitative study. So this one kwa namna nyingine tunaita ni structured, tunaita structured study au tunaita structured research. Sasa aina ya mwisho hapa ambayo ni kwenye inquiry mode, lakini pia aina ya mwisho kwenye hizi ambayo tunapata kama makundi nane ukijaribu kwa generalize yote kwenye hizi category tatu, inaitwa qualitative study. Tunasema the type of research that involve analyzing the non-numerical data, kama ile kwenye Quantitative tunasema ina analyze numerical data, lakini hii hapa kwenye qualitative tuna analyze non numerical data. So this can be used together in depth insights into a problem or generate new ideas of research. Kwa hiyo inaweza kutusaidia kwa ajili ya kugenerate new ideas. Kwa hiyo mwanzo tunaweza tukatafuta zile qualitative information, qualitative informations. Kuna wagonjwa labda kuna wagonjwa wako Pasua, kuna wagonjwa wako pale wale pale Posta Dar es Salaam, kuna wagonjwa labda wako kule labda wako Mwanza sehemu fulani. Kwa hiyo wale wagonjwa kupata hizo information za namna hiyo ni qualitative, lakini ukishasema kuna wagonjwa saba, that is imebadilika imekuwa ni quantitative. Kwa hiyo kwenye qualitative inaweza kutusaidia tukaformulate study title. Let's say kwa mfano tunasema hivi, what is attitude? Labda tuna swali nasema hivi, what is attitude towards polio vaccination in the society? Mfano Noeli atakuwa anajua vizuri mitazamo ya watu kuhusu hizi chanjo. Labda tunataka tutafute mtazamo ya watu kuhusu chanjo ambazo zinaendelea kutolewa za polio kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ile mitazamo zile tunazozipata zile, tunasema okay, kuna hawa wanasema hii kitu labda inapunguza nguvu za kiume, hii kitu labda inafanya hivi, ambayo inawezekana ni habari ambazo sio sahihi. Kwa hiyo mitazamo ya kijamii ambayo kuhusu hiyo chanjo, kuhusu vitu kama hivyo. Kama mwingine anakuambia mimi naogopa tu maumivu, mitazamo yao kuhusu hizo procedure, zile idea ambazo hauwezi kuzihesabu, hizo ni qualitative. Kwa hiyo tukiwa tunafanya study ya namna hiyo ni qualitative study. Labda unaomba swali unasema what are the factors associated with the commonness of the UTI among adolescent females? Labda kawaida wa dada wanapata sana UTI compared to wanaume. Sasa unataka kutafuta zile factors, vigezo ambavyo vinapelekea kupata UTI kwa wadada zaidi ya wakaka. So ukitafuta hizo parameters za namna hiyo ambazo hauwezi kuzipa namba, kuzinumerate, hizo tunaitwa ni qualitative study. Hiyo study inaitwa ni qualitative study. So qualitative study kwa namna nyingine tunaita ni unstructured study. Tunaita ni unstructured study. Kwa hiyo ni kama haina utaratibu fulani maalum. Ile ya numerical au tunaita ni quantitative, ile tunaita kwa namna nyingine tunaita ni structured study. Nafikiri tunaelewana. So ukitaka kupata details zaidi kuhusu study za msingi kuu tatu ambazo zinaweza zikashirikiana hapa kwenye objective studies ambazo hizi za kwanza tatu za msingi sana, descriptive study au descriptive research, kuna correlational research, kuna explanatory research. Kwa hiyo kuna bunch hapa na jinsi zinavyoweza kuoana na mifano ya questions ambazo zinaweza zikaendana. At the same time kwenye qualitative na quantitative kila moja inakuwa na sifa yake kwenye point tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna aspect mbalimbali ambazo tunaziangalia kusema this is quantitative, this is qualitative, mpaka sample size. Ukiangalia kwa mfano tukaangalia kwa mfano kwenye sample size labda ya quantitative. Sample size ya quantitative inakuwa na sample size kubwa ya quantitative, tunapima tunahesabu namba, lakini kwenye qualitative tunakuwa na fewer cases, tunakuwa na cases chache. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa characters ambazo tunaweza tukakutana nazo, and nyingine utajaribu kupata muda kwa ajili ya kuweza kuziangalia. Kwa hiyo hizo ni part au ni aina za research au aina za tafiti mbalimbali. Kwa hiyo kuna tafiti nyingine ambazo ziko more specific, lakini zote zitafall kwenye hizo categories. Kwa mfano kuna tafiti kubwa ambayo inaitwa clinical trials. Kuna mwingine, kuna tafiti unaweza kukuta mtu anasema nafanya clinical research. Maana yake clinical research utakuwa unafanya tu kwa wagonjwa ambao ni binadamu, kwa client wako atakuwa ni binadamu. So clinical research. Kuna research ambayo inaitwa non clinical research. Kwa hiyo unafanya research kwa subject ambao sio binadamu. Kwa hiyo kuna simple perspectives za namna hizo, lakini all in all zote zitakuja zitafall kwenye category hizo. Labda tutapata muda kwa ajili ya kuchambua hizo study nyingine. Mwingine anafanya anakuambia unafanya retrospective study, mwingine anakuambia anafanya prospective study, mwingine anakuambia labda anafanya study labda cross sectional study. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vyote ukijaribu kuangalia the broad view ya hizo research bado zitafall kwenye hizo categories ambazo tunatumia factors tatu kwa ajili ya kuzipa makundi yake. Kwa hiyo labda tutapata muda mwingine kwa ajili ya kuzichambua vizuri. Sasa kuna summary ya concept zote ambazo tumejaribu kuzielezea, lakini pia kuna swali hapo ambayo utajaribu kwa muda wako kujaribu kujifanyia assessment mwenyewe kwa ajili ya kudevelop kitu.